Naomba nimkaribishe ndugu zetu wa PPRA. Karibuni sana kwa ajili ya dakika chache zisizozidi 5 kwa ajili ya kuzungumza PPRA, lile jambo la fursa mlilokuwa nalo. Mara baada ya PPRA, moja kwa moja nitamkaribisha PJ Paul James, mwekezaji naye kuja kuzungumza na paneli ya pili kuiongoza asubuhi ya leo. Karibu sana Joseph kwa ajili ya kazi uliokuwa nayo.
Uongozi wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wawekezaji, wafanyabiashara, wadau wa maendeleo wote ambao tumehudhuria hapa, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ulivyonitambulisha awali, mimi naitwa Joseph Muhozi, ni afisa uhusiano kwa umma kutoka PPRA. PPRA sisi ni mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma, kwa Kiingereza wanasema Public Procurement Regulatory Authority. PPRA kazi yake kubwa ni kusimamia sheria ya ununuzi wa umma sura 410, ambayo sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia mfumo wa ununuzi wa umma ambao unawezesha upatikanaji wa thamani ya fedha na matokeo yenye tija kijamii na kiuchumi. Kikubwa kabisa ni kwamba sheria ya ununuzi wa umma ambayo imeanzishwa, lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba inatoa utaratibu wa jinsi ambavyo zabuni za umma au tenda za serikali zinaweza kutolewa kuanzia mchakato yake hadi mwisho. Kwa hiyo kila kinachofanyika kwenye zabuni za umma almaarufu kama tenda za serikali zinapaswa kuzingatia sheria, utaratibu ambao umetolewa na serikali pia pamoja na miongozo ambayo inatolewa na mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma PPRA. Kikubwa ambacho tumetuleta sisi hapa mkoa wa Mtwara kwanza ni kuwatangazia watu wa mkoa wa Mtwara wote na wakazi wake kwamba serikali hii ya awamu ya sita imeweka utaratibu mzuri sana ambao utakuwezesha wewe mfanyabiashara au mdau wa maendeleo kufaidika na zaidi ya shilingi trilioni 30 ambazo zimetengwa kwenye budget kwa ajili ya ununuzi wa umma. Nitaomba unisikilize kwa makini sana kwa sababu kilichotuleta zaidi si ni kupatia fursa zaidi. Wenzetu wamezungumzia sana kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana kwenye zao la korosho na fursa nyingine, lakini sisi tunakuja kukueleza jinsi ambavyo serikali ina fursa kubwa sana kwako wewe mkazi wa Mtwara, lakini wengi wao hawazitumii au hawafahamu kama zipo. Kwanza kabisa, serikali hii imetengeneza mazingira ambayo yapo pia kwenye sheria ya ununuzi wa umma, ambapo kwa kuwa wewe tu ni Mtanzania unaweza kufaidika na uwepo wa zabuni za umma. Kwanza, ukiwa Mtanzania una haki ya wewe kushindana kwenye zabuni zote ambazo ni za kitaifa na za kimataifa, ambapo kama unashindana na mtu ambaye ni sio Mtanzania, Mtanzania umepewa upendeleo wa 10% za ziada kabla ya kuanza shindano lako kwenye tenda za serikali ambazo ni za kimataifa. Inamaanisha kwamba kama ni Mtanzania umepata 71% kwenye tathmini ambayo imefanyika ya zabuni fulani, alafu yule mtu ambaye ni mgeni akapata 80, ina maana wewe umeshapewa upendeleo wa 10% kabla haujaanza, kwa moja kwa moja utakuwa umeshinda hiyo zabuni. Lakini pili ni kwamba mazingira hayo hayo yamekuja kuwekwa katika utaratibu wa zabuni ambazo ni za mkoa. Zipo zabuni ambazo zimewekwa ambazo zimetengwa kwa ajili ya mkoa fulani. Kwa mfano hapa Mtwara, ina maana zabuni zote ambazo ziko chini ya bilioni 1 kwenye upande wa ununuzi, kwenye upande wa ujenzi, zote ni kwa ajili ya wazabuni ambao watakuwa wametoka katika mkoa huu wa Mtwara. Hakuna mzabuni ambaye anatoka mkoa mwingine ambaye atapewa unless au itokee kwamba hakuna mwenye vigezo kutoka mkoa wa Mtwara. Zabuni zote za ujenzi kuanzia bilioni 1 kushuka chini ni kwa ajili ya wazabuni walio katika mkoa wa Mtwara. Kwa upande wa huduma na bidhaa, za zabuni zote ambazo ni kuanzia milioni 200 kushuka chini zinapaswa kubaki hapa hapa kwa wazabuni au wafanyabiashara ambao ni wa mkoa wa Mtwara. Nadhani hiyo ni fursa kubwa ambayo ipo ambayo watu wengi sana hawaifahamu. Kabla sijaenda kuelezea kuhusiana na namna ambavyo unaweza kupata hizi fursa ukiwa ni kampuni au sio kampuni, jinsi ambavyo serikali imetengeneza mazingira kuhakikisha kwamba kwa kuwa wewe tu ni Mtanzania au wewe ni mkoa fulani, unahakikisha unapata tenda za serikali au zabuni za umma bila kikwazo na vile vile bila utaratibu mwingi mrefu. Kila mmoja awe na nafasi hii, wewe ukiwa kama kampuni, lakini pia kwa wale ambao sio kampuni kabisa wanaweza kupata fursa. Kwanza, Niwaambieni tu kwenye zile fedha ambazo nimezitaja, ukiangalia kwa mfano hapa Mtwara, halmashauri ya wilaya ya Mtwara ina zaidi ya bilioni 16, bilioni 16 kwenye zabuni za umma. Lakini mamlaka ya maji safi yenyewe ina zaidi ya bilioni 24 ambayo imetenga kwa mwaka huu wa fedha. Lakini pia ukiangalia TARURA Mtwara wana zaidi ya bilioni 23 na RUWASA Mtwara wana zaidi ya bilioni 21. Ukisikiza bilioni ni kwa ajili yetu sisi wana Mtwara, ni kwa ajili ya Watanzania. Changamoto ni kwamba Watanzania wengi hawajajiunga kwenye mfumo ambao unawawezesha wao kufanya biashara na serikali. Na kama ni mfanyabiashara mkubwa, ukipata fursa ya kupita kwenye dirisha ambalo linatoa tenda za serikali, wewe utakuwa umejiwezesha kiuchumi na utakuwa ni chanzo pia cha kutengeneza ajira kwa Watanzania wengine kwenye hizi bilioni ambazo nimezitaja. Cha msingi, kama ni kampuni, unapaswa kuhakikisha kwamba unajiunga na unafuata utaratibu na unajiunga na mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao ambao ni TANEPS tunaotumia sasa hivi. Kupitia huo mfumo, tenda zote zinatolewa au zabuni zote zinatolewa kwa uwazi na usawa. Utajiunga na mfumo huu, utaomba zabuni za umma ukiwa nyumbani kwako au ofisini kwako bila kwenda sehemu yoyote kumfuata mtu kumuomba kwamba kama nakufahamu au la. Ukishajiunga, ukishaomba tenda yako, basi utafuatilia mchakato ambao pia utakuwa wazi, na baadaye ukishafuatilia mchakato majibu yatatoka bila wewe kwenda kwenye hiyo taasisi, na utaangalia hayo majibu yaliyotoka kama unaridhika nayo au hauridhiki nayo. Kama hauridhiki nayo, unapewa siku 7 za kuweza kutafakari kama wewe unaridhika na hayo majibu au la. Lakini kama haujaridhika, unapewa nafasi ya kukata rufaa kwa huyo ambaye ametoa hiyo zabuni. Kama ni TARURA Mtwara wamesema kwamba watampatia ushindi mtu A na wewe haujaridhika, basi unaweza ukakata rufaa na ukamuomba mkuu wa hiyo taasisi ya TARURA afanye kitu kinaitwa administrative review, yani afanye mapitio upya kuona kwa maelezo yako kwamba labda aliteleza. Baada ya siku 7 kama amekujibu au hajakujibu, yote ni majibu. Kama amekujibu na haujaridhika au kama hajakujibu ndani ya hicho kipindi, unaruhusiwa kukata rufaa tena kwenda kwenye mamlaka ya rufani za zabuni ambayo tunaita PPAA, ukielezea jinsi ambavyo wewe hujaridhika. Wakati huo kulingana na nature au tuseme asili ya zabuni, itabidi isimame ili tupate kupata haki ya kwako. Kama itabidi hiyo zabuni iendelee, lazima ipate kibali maalum kwamba iendelee wakati huo unaendelea kulalamika kwa sababu ya jinsi ambavyo ilivyo. Kama ni watu wanatakiwa wapewe mitungi ya gesi alafu haiwezekani hiyo kasimama. Lakini kama ni kitu ambacho kinaweza kusimamishwa, kitasimamishwa hadi upate haki yako. Lakini pia kama hutaridhika pia PPAA, unaweza kwenda Mahakama Kuu. Kwa hiyo mfumo bado ni uko wazi. Changamoto ni kwamba watu wengi hawafahamu kwamba mfumo wa utoaji wa zabuni za umma uko wazi, na wengi bado wanaamini kwamba kuna watu wanaitwa wenye tenda zao. Tenda ni ya kwako, zabuni ya umma ni ya kwako wewe Mtanzania. Cha msingi ni kuzingatia sheria. Na mwisho niwaeleze kuhusiana na fursa ambayo ni maalum sana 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 kwa watu ambao hawako kwenye kampuni na watu wa chini. Serikali imeona ni vizuri kawainua Watanzania ambao wako chini kabisa, ambao kupitia vikundi wanaweza wakapata neema ya sehemu ya fungu la serikali ambayo ni zaidi ya trilioni 30 ambazo zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa umma kwa ajili ya hawa watu wake. Cha kwanza ni kwamba mwanzo nimeeleza kuhusiana na trilioni 30 ambazo zimetengwa kwenye zabuni za umma mwaka huu. Bajeti yetu ya mwaka ilikuwa ni ya fedha ya nchi ilikuwa ni zaidi ya trilioni 41. Kati ya hizo trilioni 41, trilioni 30 ni kwa ajili ya zabuni za umma. Kwa hiyo unaweza kaangalia kama kweli wewe ni mzalendo, ni Mtanzania na unafuatilia vizuri uchumi wa Tanzania, weka jicho lako kwenye zabuni za umma, kwa sababu ndipo ambapo fedha nyingi inaenda, zaidi ya trilioni 30 kati ya trilioni 41. Kwa hiyo serikali imeweka utaratibu pia ambao utawafanya watu kwenye vikundi vyao kuhakikisha wanapata asilimia 30 ya ile zabuni, ya ile bajeti ya zabuni za umma. Nikimaanisha kwamba kwa mwaka huu kulikuwa kuna shilingi trilioni 30 kwenye budget, asilimia 30 ya hizo trilioni 30 ni zaidi ya trilioni 9. Hizi zinaenda kwa ajili ya makundi maalum ambayo ni wanawake, wazee, vijana na watu wenye ulemavu. Zaidi ya trilioni 9. Ukiangalia kwenye mgao, wanawake wanapewa bilioni 450 ambayo ni asilimia 5 ya asilimia 30 hiyo. Wazee wanapewa pia asilimia 5 ambayo ni zaidi ya bilioni 450. Vijana wanapewa asilimia 10 ambayo ni zaidi ya bilioni 900, na watu wenye ulemavu wanapewa bajeti ya bilioni 900 ambayo ni asilimia 10 kwenye zile asilimia 30. Cha kufanya ni rahisi sana, Wanatakiwa wawe kwenye vikundi kuanzia watu 5 hadi 20, wafuate utaratibu na wasajiliwe kwenye halmashauri zao. Wakishasajiliwa kwenye halmashauri zao, kitu ambacho wengi wanakosa huwa ni TIN number, na TIN number inatolewa bure kabisa. Wakishapata TIN number na account number ambayo itawafanya wao wawekewe fedha za serikali kama watapewa hiyo kazi, wanapaswa kuhakikisha jina lao linatumwa PPRA ili PPRA iwaweke kwenye orodha, yani PPRA list. Ikiwekwa kwenye orodha, manake watu wengine wote ambao wanataka kutoa zabuni za umma kwa ajili ya haya makundi maalum wanaangalia kwenye orodha ya PPRA na sio kuja wana vikundi vyao vyenyewe nyumbani. Kila taasisi ya serikali inatakiwa kwa mujibu wa sheria kutenga 30% ya bajeti yake ya ununuzi kwa ajili ya haya makundi maalum. Kwa hiyo tunawaasa na tunawapa hamasa kubwa sana wakazi wa Mtwara kujiunga katika vikundi ili muweze kupata sehemu ya zabuni hizi. Tutakuwa hapa kwa kipindi cha wiki nzima kwa ajili ya kuelezea kuhusiana na zabuni hizo. Na wote ambao wanataka kuwasiliana na PPRA tunawaomba muingie www.ppra.go.tz, alafu nenda sehemu imeandikwa contact, unaweza ukapata namba ya simu na ukapata anwani tuweze kuwasiliana, tuhakikishe unapata hiyo zabuni ambayo inakuhusu wewe. Asante sana, mimi naitwa Joseph Muhozi.
Hata kama hujaelewa piga makofi tu. Mara umesikia trilioni 30, trilioni 5, 450, asilimia 5, lakini milioni 900 hujaelewa. Piga makofi afu baadaye mfuate, naelewaga taratibu, sio kwa haraka haraka.